Kipchoge, Kipchoge Keino, jenga boma. Usingoje ukufe ndio akujengee. Na wewe umekimbia hapa Kenya, umevunja rekodi ya mbio mingi, una advertise hata mafuta na una nyumba kwenu. Kipchoge, jenga nyumba. Swali, je, sisi kama Wakenya, juzi nimekuwa hapa Jacaranda nikauliza hawa Wanandi wanakaa maisha gani? Mtu umekimbia mbio, umeshinda thawabu mingi, pesa milioni, mama yako hana nyumba, baba yako hana nyumba, wewe mwenyewe hauna nyumba, na umekuwa ukienda nje ukiperform kwa platform kubwa kubwa. Ninauliza aje, swali yangu, mbona nyinyi Wanandi mkikufa ndio mnajengewa? Kumbe Ruto anaonanga TikTok, na juzi alikuwa anataka kufunga TikTok. Endelea kuona hii TikTok kwa sababu hii bunge ya mwananchi inakurekebisha. Nilikuambia ujengee, anaitwa nani? Kiptum nyumba, ukamjengea. Unadanganya ni ati ni 100 million. Haki ya Mungu, hii Kenya tuko wajinga. Yaani unaenda unanunua huko plywood, unaenda kujengea marehemu, wakati huyu mtu alikuwa hai au kuenda kwa boma yake. Ati matanga imefanya unaenda huko, unaenda kufanya nini? Na hiyo pesa 100 million umetoa wapi? Kwa bajeti ulikuwa umeahidi Kiptum akufe uweke 100 million ya kumjengea, ama hiyo ni porojo, umekula pesa yetu. Nataka niambie Ruto, saidia Wanandi kama wajakufa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Jana nimekuwa Eldoret, na mimi nataka nishukuru wale vijana wa Eldoret pale kwa stage ya matatu kutoka ile stage ya kutoka Eldoret kuja Nairobi. Wale vijana ama wale wa wazee na wamama wananipenda sana, na waliniambia Kipchoge hajajenga boma kwao. Kipchoge, Kipchoge Keino, jenga boma, usingoje ukufe ndio akujengee. Na wewe umekimbia hapa Kenya, umevunja rekodi ya mbio mingi, una advertise hata mafuta na una nyumba kwenu. Kipchoge, jenga nyumba, wacha kuweka pesa kwa mboro. Kipchoge, usichukue pesa kuweka kwa mboro, kukula kula mademu kama mjinga na hujajenga boma kwenu. Mimi nakwambia nikiwa hapa Jacaranda ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, jaribu ujenge boma, ukikufa uwe na boma smart. Usikufe uanze tena Ruto kuweka kwa mochari aamrishe ati huyo mtu ajengewe nyumba na siku 3. Sisi kama Waluhya ukikufa kama hujajenga tunakuwekea hema hapo nje. Hiyo pesa wapewe familia ikule. Unajenga nyumba ya 100 million na huyu mtu ameacha watoto 7. Nani atasaidia hao watoto? Hiyo milioni 100 ungepea bibi yake na isaidia hao watoto. Wacha ni kutupima bangi. Nataka niambie Wanandi, nyinyi mmepewa talent ya kukimbia, but mkikimbia, Kipchoge, usichukue pesa uweke kwa matako ya wanawake. Mimi nakwambia juu niliambiwa na watu wa Eldoret jana, nikwambie urudi kwenu ujenge nyumba. Hauna nyumba, umerendisha pale Eldoret, umechukua estate mzima, ati wewe ndio mwenye pesa, na kwenu umeacha wazazi wanahangaika, na ikufikie. Na kama uko na boma kwenu, tuonyeshe kwenu na video, Wakenya wajue boma yenu iko wapi, na umejenga nyumba ya pesa ngapi, na uko na kitanda ya pesa ngapi. Ndio mwanaume anaonyesha boma. Mwanaume si kukaa kwa rental ati umerent. Wewe umepita mambo ya rental. Wewe ni mtu wa kununua estate mzima unakaa, si mambo ya kwenda kurendol, kukaa kwa rental na kununua malaya kama mjinga. Unakuwa kama Kanyari. Kanyari anaenda pale Nyamakima kununua tatumbao na anasema ameokoka. Umeokoka mafi? Mtu pasta mzima unaenda kununua mademu ya Nyamavila, ati wewe ni pasta.
Nyamavila ni wapi?
Hapa Nyamavila chini hapa.
Na wewe umejuaje huko?
Sinapitanga huko naona wamepanga laini tatumbao tatumbao. Wale Ruto alisema ati akipita ataweka hazina huko, pesa ikuweko huko ndani.
Ni nyanya wanachukua ama ni mademu?
Ni wanauza mademu but wana tatumbao.
Dem tatu tatu mbao.
Hey.
Ukichukua tatu anakuongeza hiyo ni 100.
Wasichana ukienda wasichana watatu 100.
Kanyari anaingia nao kwa room. Na yeye anasema juzi nimemwona akitukana watu wa Jacaranda tunatumia katululu.
Si Ruto alisema kazi ni kazi.
Mimi nataka niambie Kanyari, tunatumia katululu lakini hatuibii mtu. Hatuwezi tengeneza chemical tukanyagishe mtu kwa maji kuwe damu ili pesa itoke. Tunakula haki yetu. Wewe unatumia V8 hiyo unatumia, lakini si yako, ni sadaka ya watu. Wamekuchangia sadaka. Wewe ni broker, wewe si pastor. Wewe ni broker. Kuna broker wa injili na kuna pastor. Pastor Kenya ni watatu peke yake. Apostle Kanyari, Apostle nani Ezekiel, na Apostle Chris na Apostle Ng'ang'a. Waine ni Raila Amolo Odinga. Hao wenye wamebaki ni bandia, ni fake. Sasa wewe, mimi nashindwanga wale washirika wanaendanga kwa Kanyari, wanaendanga kuhubiriwa ama kufanyiwa nini? Umeenda kwa Kanyari, Kanyari mwenye anatengeneza chemical, unaweka mguu ndani, anasema ati damu imetoka, ati amekufanyia deliverance. Kanyari mkora, mnunuaji wa wasichana, na ilijulikana Kenya mzima, tatu mbao amechukua. Juzi sister yake ameuliwa hapa. Kama Kanyari angekuwa ameokoka, angeombea sister yake awache umang'aa. Uokovu inaanzia kwa nyumba.
Na Ruto alisema kazi ni kazi.
Oh, kwa hivyo ya Kanyari ya kununua tatu 10 ni kazi.
Wewe. Atase huyu ni ndugu yako. Huyu ni ndugu yako
Huyo ni ndugu yako bwana.
Nataka nimalizie kwa mambo ya Raila Odinga.
wa Heri upe sumu akufe.
Mimi nimeona watu wengi wako na wasiwasi, wanasema ya kwamba ati nyumba ya Azimio ati imebaki bure, ati sisi watu wa Azimio ati tumebaki mayatima. Wengine wanasema ati wao Ruto anatafutia Raila kazi. Mimi nataka niambie watu wa UDA, Ruto ana capacity ya kutafutia Raila Odinga kazi. Hata ana hiyo akili. Kwa sababu gani? Kama Wakenya milioni 52 imemshinda kutafutia kazi, na yeye ndiye alikuwa anasema ati siwezi tafutia matajiri kazi, natafutia mahasola. Raila sio hasola. Wewe Ruto natafutia Raila kazi kama nani? Raila sio hasola. Wewe tafutia mahasola kazi. Hiyo kiti ya AU ni Raila mwenyewe amesema anaendea, kama Amina Mohamed aliendea. Sio mtu amesema ati Ruto anatafutia Raila kazi. Tuache kuwa na kaswende ya ujinga. Na hii nyumba ya Azimio, mimi nataka nieleze wa Kenya, baba akiondoka baada atabaki kuwa baba, ameenda kutafutia watoto. Kuna Babu Owino ako hapo, kuna Simba Arati ako hapo, kuna George Wajackoyah mvutaji wa bangi ako hapo, kuna president wa bangi ako hapo, kuna huyu Eugene Wamalwa ako hapo, kuna Nuru Okanga ako hapo, kuna PK Salasya ako hapo, kuna Oparanya ako hapo.
President wa bank. Paranya. Paranya.
Mnataka nani?
Mimi si
Kuna Omoshi wana hawa ako hapo,
bwana. Usiku wa manane.
kuna Usiku wa Manane ako hapo. Mnataka nani ndio mjue ya kwamba Raila Odinga kutakuwa na upinzani ya kutosha?
Nchi hatutaki kanga.
Na sisi kama vijana, sisi ndio viongozi wa kesho, na lazima tuvae hiyo viatu, kwa sababu Raila Odinga hajaumbwa kuvaa viatu ya upinzani milele na milele. Wacha Raila Odinga aende AU, na hiyo kiti ni kubwa. Mimi naambia Raila Odinga, I wish the best Raila Odinga, ukienda ufanikiwe.
Niko na wasiwasi.
Lakini Ruto akikuja huko, piga heavy boko, kwa sababu hiyo kiti ni kitu kubwa. Ruto akikuja huko akitaka pesa kutoka kwako, mwambie aende kwa mlango ya choo yako, asikie unatoanga harufu aina gani, ndio umpee pesa. Bure hiyo usimpee pesa, kwa sababu yule ako saya anaitwa the Faki ama
Faki.
Faki, Musa Faki ni rafiki ya Raila Amolo Odinga kama chanda na pete.
Musa nani?
Musa Faki. Acha ujinga.
Waloya wanatumaliza hii Nairobi. Musa nini?
So mimi nataka niambie Raila Odinga, Biblia inasema nitaandaa meza ukule na wafalme. Hiyo kiti ni kubwa, imeshinda hii kiti ya president. Na wewe ukiingia huko, hakikisha nchi yetu ya Kenya hakuna wizi ya kura tena, na ufanye miaka 4. Ikifika 2027 resign hiyo upuzi, wachane nayo, ukuje usimame kiti ya president. Sisi tunajua Raila Odinga atafanya miaka 2. Si ni 20, kura inapigwa 2025. Fanya 2025, 2026, 2027 resign. Rudi hapa Kenya, simama president. Kalonzo, saa hii ndio wakati wa kutoa makucha.
Ana makucha. Anatoa kitu ana.
Bwana heshimu Kalonzo bwana. Unajua Kalonzo anaweza kukulisha miaka yako yote.
Lakini hana makucha.
Unajua hivyo?
Najua.
Sasa mheshimu. Mtu mwenye anaweza nunua familia yenu yote.
Ni muoga.
Huyo ni mtu wako na pesa.
Si ungeniuliza kwa nini nasema Kalonzo ni muoga, nikwambie.
Kwenu hamna hata kijiko ya kupakua mboga, unadharau Kalonzo mwenye ako na magari.
Si tunalala kwa nyumba, hatulali nje.
Inategemea ni nyumba gani. Kuna tunyumba na nyumba. Kuna tunyumba na nyumba. Kalonzo analala kwa nyumba, wewe unalala kwa kanyumba. Sasa unalala kwa rumu moja, Kalonzo analala kwa rumu 18.
Kwani analala, kwani Kalonzo ni mnono aje?
Kitanda ya Kalonzo iko na joto ya stima, yako iko nayo.
Hiyo
We kunguni na kuuma. Kitambo ifika asubuhi umehangaika.
bwana, bwana, bwana. Kunguni iko kila mahali.
Kalonzo hakuna kunguni.
Bwana, kunguni kwa Kalonzo bwana.
Kwa Kalonzo hakuna.
Kuna kunguni kwa Kalonzo.
Hakuna. Wewe ushaenda huko.
Kuna kunguni huku bwana.
Ushaenda huko.
Wewe unacheza na kunguni.
Ushaenda huko.
Huyu jamaa anajua kunguni kweli?
Bwana kunguni, kunguni haikai kwa matajiri.
Unajua kunguni? Kunguni.
Kunguni inakaa kwa maskini.
Hakuna bwana.
Kunguni haikai kwa matajiri bwana.
Kunguni iko kila mahali kunguni.
Siwewe juzi. Wewe.
Wewe, sawa sema kwa
Siwewe juzi. Siwewe juzi. Siwewe. Ngoja wewe.
wewe. Hao watu wa Homa Bay wanakaa, hao watu wa Homa Bay wanakaa aje?
Siwewe.
Uko na kunguni. Wewe uko toa hiyo nguo yako sasa.
Nimekubaia nguo umemea pembe. Si ndio?
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Siwewe juzi umetupa hapa jacket ya kunguni.
Ah, tuendelee, tuendelee.
Nikampatia dawa, nikamwambia enda umwagilie pale mlikuwa, mimi nitafanya maneno yangu. Imekuwa leo asubuhi maneno yake yakafanyika vile nilimwambia. Sasa ndio hizo nyuki zimemvamia, lazima nilikuwa hapo. Nikamleta hapa, nikamshamtengeneza, kila kitu iko sawa. Sasa hiyo ikuwe funzo kwa watu wengine, ukijaribu kushika kwa watu kwa kitu cha mtu yote, lazima namba yangu ndio hii, wewe nipigie simu. Si hiyo shida peke yake hiyo. La, mama ama uko na biashara ama uko na mwanaume anakusumbua mambo mingi sana. Wewe piga kwa hii nambari ya simu, kila kitu itakuwa salama.